Siku chache baada ya waandamanaji kuingia mtaani kupinga tangazo la Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol la sheria ya kijeshi maarufu kama Martial Law kuanza kufanya kazi nchini humo, mambo yameendelea kumkalia shingoni rais huyo. Hiyo ni kufuatia na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka katika Ofisi ya Uchunguzi wa Ufisadi nchini humo kuleta pendekezo la kuzuia safari za rais huyo nje ya nchi. Rais Yoon alitangaza amri ya Martial Law kuanza kutumika nchini Korea Kusini, uamuzi uliopingwa vikali na wabunge wa upinzani katika bunge la nchi hiyo wakiungwa mkono na mamia ya maelfu wa taifa hilo. Mbali na marufuku hiyo ya kusafiri nje kwa Rais Yoon, pia imewekwa dhidi ya maofisa kadhaa wakuu katika utawala wake. Maelfu ya watu walijitokeza kupinga amri hiyo kwa muda mfupi ya sheria ya kijeshi, wakitaka Rais Yoon na baraza lake kujiuzulu au kushtakiwa kutokana na kauli hiyo. Lakini kura ya kumshtaki Yoon haikupigwa siku ya Jumamosi kama ilivyotarajiwa hapo awali, na chama cha People Power Party (PPP) kilisema baada yake kiongozi wa chama chake na waziri mkuu angeendesha nchi hiyo hadi rais atakapoondoka kwa utaratibu. Katika hotuba yao kwa umma siku ya Jumapili, kiongozi wa PPP Han Dong-hoon alisema Yoon anatakiwa asijihusishe tena na masuala ya kigeni na ya ndani hadi atakapojiuzulu, na kuongeza kuwa waziri mkuu Han Duck-soo ndiye anapaswa kusimamia masuala ya serikali wakati huu. Rais anatakiwa asijihusishe na kitu chochote wakati huu, serikali ikiwa ni ya pamoja na ya kidiplomasia, kabla na hadi kuondoka kwake madarakani, alisema kiongozi wa chama Han. Hata hivyo, kiongozi wa ngazi ya chama cha Democratic Park Chan-dae alieleza mpango uliopendekezwa kama uasi wa pili usio halali, kinyume na katiba na mapinduzi ya pili. Mwakilishi wa Kim Min-suk wa chama cha kidemokrasia vile vile alikosoa mpango huu akisema hakuna mtu aliyempa kiongozi wa PPP Han mamlaka ya kufanya maamuzi kama hayo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.